Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya 4 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yatakayotuongoza katika tafakari ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 20. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 7 mstari wa 32 mpaka 35. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 28. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wafuasi wake walishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo wa waamuru hata pepo wachafu nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kupitia Musa, Mungu anawaidia Wayahudi kwamba atawaletea nabii. Nabii hatakuwa mmoja, hata zaidi ya mmoja. Na manabii wametokea katika nyakati mbalimbali wakitoa ujumbe kutoka kwa Mungu kuwasaidia namna ya kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Lakini mwisho wa yote Mungu aliwaahidia kwamba, na ndivyo walivyofahamu, kwamba atatokea Masiha ambaye atatenda kazi kama Musa. Na nabii huyo kusema kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo huyo ndiye tuliyemsikia kwenye somo la Injili mlilosikia kutoka Injili ya Marko. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 20 na kuendelea. Tumesikia habari za Yesu akiwa katika sinagogi hapo Kapernaumu. Yesu hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya mitume wake, hasa wale wanne, Andrea, Petro, Yakobo na Yohane, ambao tayari alikuwa amewachagua. Akiwa hekaluni alianza kufundisha, na watu wote walishangaa sana kwa jinsi alivyofundisha kama mtu mwenye mamlaka au kama mtu mwenye amri. Kwa nini walishangaa? Walimu wakati ule, wakati wa Wayahudi wa Yesu, walikuwa wanafundisha wakinukuu kutoka katika maandiko matakatifu, maandiko ya Musa na vitabu vingine. Lakini zaidi ya hapo walikuwa vile vile wananukuu walimu wengine, marabi waliokwisha sema huko nyuma. Kwa Yesu ilikuwa ni tofauti. Yesu mwenyewe alikuwa anaongea bila kunukuu kutoka sehemu nyingine. Neno lake lilikuwa linajitosheleza, neno lake lilikuwa na uzito, na maneno yake yaliweza kuwagusa moja kwa moja, na wao wakatambua kwamba huyu mtu atakuwa ni wa pekee kabisa. Wakashangaa sana. Lakini kitu kilichokuja kuwashangaza wale Wayahudi waliokuwa kwenye sinagogi pale Kapernaumu ni jinsi alivyomponya mtu aliyekuwa na pepo. Pepo alimtambua Yesu kama ni mwana wa Mungu, na alisema kwamba Labda Yesu amekuja kuwaangamiza wale pepo. Lakini Yesu anamkemea, anamwambia kwamba umtoke. Na kweli Yesu kwa maneno yake yule pepo anamtoka yule mtu. Yule mtu anaponywa, anakuwa huru. Kwa kitendo hicho, mitume wake na watu waliokuwa kwenye sinagogi wanashangaa sana na wanaguswa sana, wanamuona kwamba Yesu ni mtu wa pekee. Tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili siku ya leo? Kitu cha kwanza ni kwamba inabidi tufahamu kwamba lengo kubwa la miujiza aliyoitenda Yesu, kwanza kabisa ilikuwa ni kukuza imani ya yule mtu aliyetendewa muujiza au watu walioona muujiza huo. Lakini lengo la pili la Yesu kufanya miujiza hiyo ilikuwa ni kwamba yule ambaye ametendewa muujiza, mfano aliyekuwa na pepo, aweze kuwa huru. Kama alimponya mtu ambaye alikuwa na ugonjwa fulani, aweze kuponywa kutokana na ugonjwa ule, awe na afya njema. Hayo ndiyo yalikuwa malengo makuu mawili ya Yesu kutenda miujiza. Mimi na wewe tuna miujiza mingi ambayo Bwana Yesu anatutendea katika maisha. Kwanza kabisa kwamba tunaishi ni muujiza wa aina yake. Lakini yapo mambo mengi pia. Ametuponya magonjwa yetu, tumesali kwake akasikiliza sala zetu, au pengine hata bila kusali ametutendea mambo mazuri kabisa katika maisha yetu. Hiyo ni miujiza pekee. Lakini kizazi cha sasa inashangaza, pengine tunakosa imani. Na pale tunapoona kwamba au kusikiliza kwamba kuna mtu ametenda muujiza fulani, basi tunakimbilia huko. Tusiwe watu wa kukosa imani, au tusiwe watu ambao tunavutwa na miujiza tu. Tutafakari maisha yetu, jinsi Mwenyezi Mungu anavyotutendea, tayari hiyo ni miujiza, na tuendelee kumpenda Bwana Yesu na kuwa na imani kuu katika yeye. Lakini Yesu maneno aliyoyaongea na kuyafundisha pale hekaluni yaliwagusa watu na wakamtambua kwamba ni mtu wa pekee. Wewe na mimi, je, neno la Mungu tunalolisoma au tunalolisikia kutoka katika makanisa yetu linayabadili maisha yetu? Kama tunasikia neno la Mungu kuingilia sikio moja kutokea sikio jingine, halileti mabadiliko katika maisha, bado tunahitaji uponyaji. Uponyaji kutoka katika hali ambayo imemsahau Mwenyezi Mungu na kwenda katika hali ya kumjua Mungu katika maisha yetu. Neno la Yesu liyabadili maisha yetu. Lakini kitu cha tatu, kutangaza neno la Mungu ni kazi yetu sote. Ni wazi wapo watu ambao wamewekwa rasmi kutangaza neno la Mungu. Wapo mapadre, watawa, mabradha, makatekista wetu na kadhalika. Wao ndiyo kazi yao ya pekee kumtangaza Kristo. Lakini wewe unayenisikiliza, wewe unayoona pia mafundisho haya, unaitwa kushiriki kumtangaza Kristo kwa namna yako, katika kuchangia shughuli za uinjilishaji, katika kuishi maisha yako mazuri, katika kumvuta mtu ambaye amemsahau Kristo amrudie Bwana wetu Yesu Kristo. Tukishirikiana wote kwa pamoja, neno la Mungu, neno la Yesu litazidi kusambaa na ufalme wa Mwenyezi Mungu utakuja na kukaa katika maisha yetu. Somo la pili kutoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto. Mtume Paulo anaongelea juu ya aina mbili za watu, wale ambao wameoa au kuolewa na wale ambao hawajaoa. Mtume Paulo anasema kwamba yule mtu ambaye ameoa au ameolewa anajishughulisha zaidi ampendezeje mume wake au ampendezeje mkewe, kitu ambacho ni kizuri. Na yule mtu ambaye hajaoa anafanya kazi rasmi ya Mungu, anajishughulisha ni kwa jinsi gani awe mtakatifu na kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo maana wale ambao wanamtangaza Kristo ambao hajaoa, tunaalikwa tena zaidi na zaidi kuzidi kuwa watakatifu na kwa umakini mkubwa, kwa moyo wa ujasiri na imani kuendelea kumtangaza Kristo bila kutetereka. Lakini na ninyi watu wa ndoa mliofunga ndoa pamoja na waume zenu au na wake zenu, leo kwa namna nyingine mnakumbushwa kwamba Waaminifu katika ndoa zenu, ni kwa namna gani muishi vizuri na waume zenu au na wake zenu. Mmefunga ndoa na wake zenu au mmefunga ndoa na waume zenu, si kitu kingine. Lakini siku hizi tunaona changamoto nyingi pia. Mtu unakuta anafunga ndoa na kazi yake, mfano inaweza ikawa kazi za ofisini au kazi ya biashara au kazi yoyote inayomshughulisha, na hivyo inamfanya asahau majukumu yake ya ndoa au asipate nafasi ya kuwa na muda wa kutosha wa kuwa na mwenzake wa ndoa. Kazi hizi zisitenge na ndoa zenu, tuwe makini na hilo. Lakini vile vile mtu anaweza kufunga ndoa mfano na ulevi, pombe zikamtenganisha na familia yake. Si kitu kizuri. Tujitahidi ndoa zenu ziweze kuwa za amani na mshikamano na mapendo. Lakini mtu mwingine anaweza akafunga ndoa na ushirikina. Tunashuhudia vitendo mbalimbali vya ushirikina katika jamii zetu. Watu wanafikia mahali wanatoa kafara watoto wao, wake zao au waume zao pengine. Tusifunge ndoa na ushirikina. Ushirikina ni kitu kibaya ambacho kinatutenga na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mtu anaweza kufunga ndoa kwa mfano na ulevi mwingine wa burudani, soka mfano au filamu, mpaka ikamtenga na familia yake. Si kitu kizuri. Lakini zaidi vile vile siku hizi tunashuhudia mtu anafunga ndoa kwa namna moja au nyingine na mitandao hii ya kijamii. Unakuta kwenye familia au kwenye jamii fulani, kila mtu anatumia muda mwingi kuchati, kila mtu anatumia muda mwingi kujishughulisha na mambo ya kuwasiliana watu walio nje na familia, hata wakati ambapo watu wanapaswa kuwa pamoja. Kuwasiliana ni vitu vizuri na njia za mawasiliano zipo za aina nyingi, lakini tuzitumie vizuri. Tusipozitumia vizuri, zinaweza zikaleta madhara makubwa katika jamii. Ndiyo maana hata sasa hivi naweza nikakukumbusha, pengine unaweza kuwa umeona habari hii ya neno la Mungu, labda unaiona kwa muda mfupi, unaona inakukera, au pengine unaiona ni nzuri, lakini uchukui jukumu la kumrushia mwingine habari hii. Unapomrushia mwingine habari hii, unamtangaza Kristo kupitia njia hii ya kisasa. Kwa hiyo neno la Mungu tulitangaze, tuishi kadiri Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa yote anayotujalia katika maisha, anayotutendea katika maisha, na tuendelee kumtangaza kama anavyotutaka tufanye katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.